Kwa majina naitwa Dr. Mpoki Shimwela, ni mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Maruku. Napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mfululizo wa makala za wakulima wakieleza mafanikio walioyapata kutokana na kushiriki katika mradi wa kukuza na kuendeleza zao la migomba katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao kwa kifupi tunauita mradi wa agronomia ya ndizi au kwa lugha ya kitaalamu Banana Agronomy. Mradi huu ulianza toka mwaka 2017 na tulianza kwa kuchagua kata moja katika wilaya ya Bukoba ambayo kata hiyo ni ya Izimbya kama kata ya majaribio. Lakini kiujumla wake mradi naweza nikasema kwamba ni mradi ambao unaendeshwa katika nchi mbili, kutoka Uganda na vile vile kwa upande wa Tanzania ni Uganda na Tanzania. Na kwa upande wa Tanzania mradi unaendeshwa katika wilaya ya Bukoba na vile vile katika wilaya ya Rombo. Na katika wilaya ya Bukoba tulichagua kata moja, kata ya Izimbya, kwa kuanza nayo kama sehemu ya majaribio, kama pilot area. Kwa hiyo tumekuwa Izimbya kutoka mwaka 2017 mpaka sasa hivi, lakini kufika mwaka 2019 mradi ulitanuka kuendelea katika kata nyingine ambazo zinazunguka kata ya Izimbya. Kata hizo ni kata ya Kaitoke, Mugajwale, Luhunga, Kikomelo, kata ya Kaibanja pamoja na kata ya Lubare. Kuna kazi mbalimbali ambazo tulizianza katika kushirikisha wakulima, lakini mradi ulikuja na approach mpya naweza nikasema, ambayo tulitumia mbinu ya kugawanya wakulima katika makundi, kwa sababu tulianza kwa kufanya baseline survey, yani ile survey ya awali kutambua wakulima na uwezo wao katika uzalishaji wa ndizi. Baada ya kutambua wale wakulima, waligawanywa katika makundi matatu. Kuna mkulima wa kundi C ambao wao utunzaji wao wa migomba ni wa chini sana. Lakini wapo wakulima ambao walikuwa katika kundi D vile vile, ambao yani wale ni kama vile mashamba yamekanda zaidi. Lakini kuna wakulima wa kundi B na A, wale ambao uwezo wao kidogo wa kuzalisha ni mzuri. Kwa hiyo hii njia ambayo tunaita kama vile stepwise intensification, tuliwagawa wakulima hao katika ngazi hizo nne, B, C, B na A, ambao baadaye sasa wakulima wote hawa tukawa tunawahudumia taratibu kulingana na uwezo wao wa kuhudumia shamba, kwa sababu tunaamini kwamba mkulima wa ngazi C hawezi kuhudumia shamba na mkulima wa ngazi A, lakini tunaweza tukamnyanyua mkulima wa ngazi C ili aje kwenye ngazi ya A. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi katika ngazi hizo mbalimbali, na mpaka sasa naweza nikasema kuna wakulima wengi sana ambao walikuwa D sasa hivi wako B, wengi sana walikuwa wako C wako B, na wale wa B wako A, lakini wa A wamekuwa vizuri zaidi. Ndivyo ambavyo tulikuwa tunataka. Kwa hiyo uzalishaji, lengo la mradi lilikuwa ni kuongeza uzalishaji kutoka tani chini ya tani 5 ambazo tunazipata sasa hivi kwa awali, kwa wastani. Kwa sababu sasa hivi wastani kwa Tanzania uzalishaji wa ndizi ni una range kati ya tani 5 kwa hekta kwa mwaka mpaka tani 10 kwa hekta kwa mwaka. Kwa sisi tunataka tuinue hiyo tani 10 kwa hekta kwa mwaka twende mpaka kwenye angalau tani 25 kwa hekta kwa mwaka. Lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Wakulima wengi tuliofanya nao kazi wameweza kufikisha tani 25 na zaidi kwa hekta kwa mwaka, kwa sababu njia tulizozitumia ni kwamba baada ya ile stepwise intensification na kuwagawanya wakulima kwenye makundi, tukaanza kuweka mashamba darasa pamoja na mashamba ya majaribio na pamoja na mashamba ya maonyesho, demonstration plot, farmer field school, pamoja na mashamba ya kitafiti. Kwa hiyo hizi demonstration hizi approach zote tatu kwa pamoja zilisaidia wakulima kuona teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa ndizi. Lakini sio kwamba utafiti peke yake tulifanya hii kazi, lakini vile vile tulishirikiana na watu wa halmashauri kama scaling agent, lakini vile vile tulishirikiana na NGO kama Matumaini Mapya, ambao kwa kiwango kikubwa walitusaidia ku scale out hizi teknolojia kwa wakulima mbalimbali kupitia vikundi ambavyo wao na wao wanakuwa wamevianzisha katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kuanzia kata ya Izimbya ambapo tulikuwa tumehesabu tulikuwa tumefikia wakulima kama kwenye 1300 hivi, lakini sasa hivi kwa kuunganisha kata zote tumeshafikia wakulima zaidi ya 6000 ambao tumewafikia moja kwa moja na wanafanya hii kazi na project. Tumeshafikia wakulima zaidi ya 6000. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba project imejitahidi kuendea wakulima wengi, lakini kwa mfululizo huu tumechukua wakulima wachache ambao wataeleza mafanikio walioyapata tangia wameanza kufanya kazi na project. Na naweza nikasema kwamba moja kwa moja kwamba mradi mfadhili mkubwa ni Bill and Melinda Gates Foundation. Lakini kuna mashirika ambayo tunafanya nayo kazi, ambayo tunashirikiana nayo. Kuna shirika la kimataifa la kilimo la kitropikia, International Institute of Tropical Agriculture. Kuna Bioversity International, lakini kwa upande wa Uganda tunashirikiana vile vile na shirika la utafiti la Uganda NARO, National Agriculture Research Organization NARO. Vile vile tunashirikiana na CABI katika kuzalisha machapisho mbalimbali. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni mradi ambao unalenga moja kwa moja wakulima wadogo wadogo upande wa Uganda na wa Tanzania. Na naweza nikasema kwamba kwa ujumla nitakayoyasikia kwa wakulima ni hakika na ukweli, kwa sababu kuna wakulima ambao tumeanza nao wakiwa chini mno, lakini hatuwezi kufikia wakulima 6000 wote, hatuwezi kufikia hata wakulima 100. Tutawachukua baadhi ya wakulima waweze kueleza yale mafanikio walioyapata. Na napenda niweze kumaliza kwa kusema kwamba pamoja na mengi haya tuliyoyafanya, lakini bado kuna changamoto nyingi sana ambazo tunahitaji kuzitatua. Kwa mfano, mwaka huu wakulima wengi sana ndizi zimekuwa nyingi kupita kawaida kutokana na uzalishaji mzuri baada ya kutumia hizi teknolojia. Lakini limekuja tatizo la soko ambalo tunahitaji kulitatua na kulitafutia ufumbuzi. Nashukuru mkuu wa mkoa wa Kagera ameliona hilo na ameanzisha mchakato wa kuweka mikakati ya kutafuta soko la ndizi. Tuwe na masoko makubwa ya ndizi na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji pamoja na usafirishaji wa ndizi nje ya nchi. Lakini vile vile bado tunaendelea na tafiti zaidi ndani ya mradi huu. Naweza nikasema kwamba kuna tafiti zaidi ambazo zinaendelea hasa hasa za matumizi ya mbolea ya samadi pamoja na mbolea za viwandani.
Mimi kwa jina naitwa Anakreti Rwegoshora Ishemo, ni mkulima anayepatikana katika kijiji hiki cha Kazinga, kata ya Kaibanja, tarafa Katerero, wilaya ya Bukoba. Kweli namshukuru Mungu kwa kutupa huu mradi kutoka kituo cha utafiti Maruku. Nakumbuka mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2019 tulialikwa kwenda kwenye mafunzo huko Ruunga. Tulipopata mafunzo hayo, mafunzo yalikuwa yanahusu nini? Yalikuwa yanahusu namna ya kuboresha migomba yetu kutoka hali iliyokuwemo kuipeleka katika hali ya kisasa inayoweza kutoa matunda yanayoridhisha. Ni kweli baada ya kutoka huko nisingepoteza muda, nikaja hayo mafunzo tuliyoyapata, teknolojia hiyo tuliyoipata tukaifanyia kazi. Kwanza katika eneo langu la shamba ambalo nilianza kulifanyia kazi ni eneo hili hapa mahali tulipokuwa tukizungumzia kukata hapa. Kweli kazi ya kwanza niliyoifanya ilikuwa kupambana na fukuzi kile kiuka, nikakutoa vitukuu vyote. Fukuzi alikuwa mwingi kabisa kabisa kiasi ambacho alikuwa anaathiri migomba yetu. Nikatoa vichipukizi, basi nikaondoa kila kitu kilichokuwa hakifai kama tulivyoelekezwa kwenye hayo mafunzo. Ni kweli mabadiliko yalianza kuwepo kuanzia huo mwezi wa tatu kuja hapo mwezi wa sita tukapata mafunzo. Kweli mabadiliko yalikuwepo. Ndizi tulizokuwa tukizipata huko nyuma kwa kweli zilikuwa ndogo, zilikuwa haziridhishi, zilikuwa zipo tu kwa sababu zilikuwa zinatupata chakula, lakini chakula ambacho hakitoshi. Lakini baada ya kupata hiyo teknolojia mabadiliko yakawepo. Kweli mikunga ilianza kutoa chale, ikaongezeka ukubwa, ikaanza kutoa chale kuanzia 6, 5 iliyokuwepo ikaingia 9 tu 10.
8, 9. Hata nyinyi wenyewe saizi mkishuhudia kila mgomba ndizi iliyopo si chini ya chale 10. Hata muifanyie utafiti mkazo kila mgomba mkahesabu, hakuna mgomba ulio na chale chini ya chale 10. Hivyo ni fanikio la kwanza hilo. Fanikio la pili tukalipata chakula, hatupungukiwi chakula. Chakula cha ziada cha familia na ndugu zangu na marafiki zangu. Ziada kilichokuwa kinapatikana baada ya hapo, nkaniona lazima tukiuze, japo ni kwa bei ndogo, lakini tulikuwa tunauza kile kiasi ninachokiwa na kiuza na kipata na kiwa nikifanyia nini. Kuna shughuli mbili nilizozifanya. Nikaangalia hii migomba ili iwe bora zaidi. Kinachotakiwa ili mgomba utoe chale hizo nilizozitaja, lazima uwe na chakula, ni mbolea. Nikaona mbolea nitaitoa wapi? Mbolea kununua kutoka kwenye famu kule ni gharama kubwa. Nikaona hapana, kiasi kidogo ninachokipata kwenye mgomba shilingi 8,000, 6,000, elfu ngapi, nadunduliza nanunua mbuzi kusudi nipate mbolea ya mbuzi. Maana walizungumza tulipokuwa kwenye mafunzo kwamba mbolea ya mbuzi ni nzuri zaidi kuliko ya ng'ombe. Na kwa ushahidi mkubwa na kwa ushahidi ulio mzuri, zizi la mbuzi niliowanunua baada ya hiyo nililo hapo, na mbuzi bado zimo ndani, mwanza mkaenda mkaziangalia. Ni moja ya faida niliyoipata kutokana na migomba yangu hii niliyoiboresha katika teknolojia niliyoipata katika TARI-MARUKU. Namshukuru Mungu, mbuzi wangu ni wazuri. Mbuzi wangu wanazaa, wanaongezeka, wanatupatia mbolea. Sasa hiyo mbolea ndio inaendelea kulingana na kalenda tuliyopewa, kalenda ya tangu Januari mpaka Disemba. Walitupa chati, tulizipata hiyo kalenda, tunaifanyia kazi. Sasa baada ya kuona mafanikio, nikaona nisiwe mchoyo. Nikaona niaite wenzangu, rafiki wenzangu, marafiki zangu, ndugu zangu, wadogo zangu, njoo muangalie kilicho bora ndicho kivuna kutoka TARI-MARUKU. Baadhi ya wakulima ambao wapo hapa wamepata matunda kutoka hapa hapa, hata na wao wakisimama hapa hapa watatoa ushuhuda. Kweli migomba walioipanda katika mashamba yao, migomba walioirekebisha katika mashamba yao, taratibu za kuweka mbolea, taratibu za kuweka matandazo, taratibu za kuweka mitaro ya maji, taratibu za kupanda migomba kutayarisha, taratibu za kuchagua shamba, taratibu za kuandaa shamba, taratibu za kuchimba mashimo ya kupanda, taratibu za hayo yote waliyapata hapa hapa. Na zaidi ya wakulima zaidi ya 50 ambao nina uhakika kwamba walipata mafunzo vizuri, na ninao hapa hata kwa majina na namba zao za simu ambao wamepitia. Mmoja wapo ambao wamefanya the best ni hawa mnaowaona hapa, Tryphon Kagia, kuna Benedicto Tiganyira na Datius Katanda. Hawa ni miongoni mwa ambao wamefanya vizuri zaidi. Namshukuru Mungu kwa huu mradi, kwa kazi waliotupa, kwa kweli imeleta mabadiliko kwetu sisi wakulima. Ukiangalia hali iliyokuwepo huko nyuma na sasa hivi iliyopo, naona tumepiga hatua. Maana kweli hii teknolojia wakulima tukiifuatia, tukaizingatia, tukaifanyia kazi kwa vitendo, kweli mabadiliko yapo na wakulima tutapata faida, tutapata chakula, alafu inatushughulisha, maana unapata shughuli ya kufanya baada ya kurandaranda kupiga huko na kule. Imetupa ajira, imetupa ajira kweli kabisa kabisa. Mimi baada ya kufanya mazoezi ya kukimbia, mazoezi yangu ni kwenye shamba, hivyo imerudisha, ndio maana naweza nikasimama hapa nilivyo tangu saa hizi mpaka saa 12 sijataka mgongo kwamba unaniuma. Ni moja ya shughuli ambayo nimeipata kutokana na nini? Na migomba yangu hii. Hivyo biashara, chakula, kwa kweli namshukuru Mungu kwa huu mradi umeleta mabadiliko. Changamoto zinazotupata kama nilivyosema ni mbolea. Wakulima walio wengi wana tatizo la mbolea. Kwa kweli mbolea inaleta tatizo. Pili, zile ndizi ambazo tumeshazipata sawa zinazopatikana, tukipata soko la bei nzuri, na yeye bado ni changamoto. Hao wanaonunua kupeleka kwenye magulio kwa shilingi 4,000, 5,000, 3,000, elfu ngapi, unapogangara gangarama kidogo kidogo ndio tunapata shilingi 9,000, 10,000. Na kweli ushahidi tangu tulipopata, nilipoanza huu mradi tangu tarehe 19 mwezi wa 10 2019, nina chati yangu ya kuuza ndizi sikuiandaa mlipokuja hapa. Hii hapa, 2 shilingi ngapi, ndizi 3 shilingi ngapi, ndizi 4 shilingi ngapi, tangu tarehe 19 mwezi wa 4 2019. Baada ya kupata mabadiliko hayo, changes ni hizi hapa, ushahidi tosha. Mwaka uliopita kiasi kilichopatikana nilikitaja hata wageni wangu waliokuja juzi zaidi ya 400,000 na kitu kuzidi. Na kuanzia tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 mapato ni haya yapata ni haya hapa. Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini baada ya hayo mafunzo Niliyapata kwamba lazima tuonyeshe kwa vitendo. Baada ya kupata haya mafunzo, nimefungua shamba jipya fresh la hivyo kuandaa shamba, chagua shamba, kuandaa, chimba mashimo, panda migomba na kila kitu. Shamba lipo, itakuwa vizuri twende tulione na lenyewe kwa mfano, si kwa kusema tu hapa hakuna siasa. Mwende mlione na lenyewe limeleta kwamba kweli ukiangalia migomba sasa hivi imechukua ni miezi 4 na siku karibu 10 nimeipanda, inaonekana ina maendeleo. Tumepanda huko mgomba mpaka akana ni zaidi ya miezi 7, kaangalia kanavyofanana. Nikapanda makusudi, akana mbolea, akana nini, lakini kaangalia kamezofika. Lakini mgomba ambao nimeupanda kwa utaratibu una changes, kuna mabadiliko. Hii inaiweka kunisaidia kufundishia wanaokuja hapa kujifunza, waangalie chenza mgomba ambao hauna mbolea na mgomba ambao una mbolea. Kwa nini huu umezofika? Natoa sababu. Kwa nini ule unapanda vizuri? Kuna sababu. Naamini kwamba kwa kweli teknolojia tukiendeleza vizuri, ningeomba serikali yetu ya Tanzania iwezeshe hizi taasisi zitusaidie, zifike, zisaidie wakulima, zituongezee uwezo, zituwezeshe ili tuweze kuzalisha migomba yetu, tuweze kupata chakula cha kutosha, kitakacho cha ziada tuuze, tuendeleze, tusomeshe wajukuu zetu, watoto wetu walio na watoto na kadhalika na kadhalika. Hasara iliyokuwepo kabla ilikuwa na tatizo la mnyauko hapa. Ilikuwepo tatizo la mnyauko. Ili eneo lote hili lote lilikuwa limeshaamua kwamba nipande miogo, kwa sababu nilikuwa napanda na nilikuwa sijui tatizo ni lipi. Lakini baada ya kubadilisha migomba kutoka kwa nje iliyo safi ambayo kuogua bila kupanda bila mbolea, ndio nililetea mabadiliko yaliyopo. Hivyo tatizo la mnyauko kwa lilikuwa linanisumbua. Sasa tatizo la pili lilikuwa ile fukuzi kiuka, lakini baada ya kukishambulia hicho kiuka ndipo kaona migomba imeleta mabadiliko. Migomba ilikuwa minyoofu, ilikuwa imekonda, imekondeana, lakini saa hizi angalia migomba ina vitako vizuri zaidi ya sentimita 60, 70, 80, 90. Na kutokana na kitako hicho ndio inatoa ua kubwa ambalo linaelekea chale 7, 8, 9, 10 kama nilivyozungumza. Hivyo hiyo ni faida, ni faida. Shambulio la ugonjwa ulikuwepo.
Mimi ni mkulima wa shamba la ndizi. Nawashukuru sana, mulikuja mukanielekeza. Miaka nyingi nalima shamba langu, lakini sijui nilime kilimo gani. Hiki kilimo cha shamba darasa kilipoingia, nikajifunza moja mbili. Jambo la kwanza nilijifunza kuua wadudu, na nilipoua wadudu niliowaona kwenye shamba langu, nikafikiria kadiri ya miaka 3 4 mbele sina shamba, lakini kilimo shamba imeniokoa kwa kuua wadudu. Hilo la kwanza. La pili nilichokijifunza, shina la mgomba kuliwekea takataka, nilikuwa nalirundia takataka, naleta nyasi nalirundia, kumbe na haribu. Waliponifunza shamba darasa niweke hatua fulani takataka kwenye shina la mgomba, nilipata matunda. Tangu nalima shamba langu nina miaka kama 30, maana umri wangu ni umri wa miaka 70. Lakini shamba darasa ilipoanza, kwa mwezi nakata ndizi mara 2. Siku za nyuma sijaingia kwenye mafunzo, nilikuwa nakata ndizi mara 1 kwa mwezi, lakini kwa sasa hivi nakata ndizi mara 2. Na nina ndizi za Shinyanga, peleka Shinyanga ndo nakata mara 2. Ndizi za Bukoba mjini nakata mara 3. Yani nakata ndizi 25 zinaenda Shinyanga, nakata ndizi 20 zinaenda Bukoba mjini. Si nimekata kama tarehe 15 Shinyanga.
Tarehe 25 sinakata Bukoba, tarehe 30 nakata Shinyanga tena mara tatu. Kwanzia nimejifunza shamba darasa. Kuja kuangalia baada ya shamba darasa, nikajua kumbe kiuka ndo kilikuwa kinaniasili. Yaani kwa sasa hivi niko vizuri, hata mnyauko haipo kwangu, sioni. Hata mnyauko imeisha, sio kupungua, imeisha. Kwanzia nianze shamba darasa, katika shamba langu nimezalisha shamba lingine la heka 2. Kama mnataka ushahidi, teremka mtaiona. Nimezalisha shamba lingine kule, nahisi mmepita, kuna cabbage mliziona ziko barabarani, ni za kwangu. Nimezalisha shamba nyingine. Hili shamba nimelianzisha kwa kutokana na shamba darasa kule tulikotoka, nimeliona kitu ambacho ruzuku nimetoa, nikaanzisha shamba langu hili. Nikaona nifanyeje? Nikaona niweke cabbage. Nikiuza cabbage itanisaidia kupata nyasi za kutandaza shamba langu.
Tangu miaka ya 1990 huko ndio nimejiingiza kwenye habari ya kilimo cha migomba na nikalima kilimo cha mazoea ambacho tumekirisi kutoka kwa wazazi wetu. Nimshukuru Mungu kwamba nilijaliwa kukutana na wataalamu wa kilimo cha migomba kutoka TARI-MARUKU ambao tumeitwa na kuelekezwa na kufundishwa namna ya kuandaa shamba, kubadilika, yani kutoka kwenye dhana tuliyokuwa nayo ya kizamani na kwenda kwenye mabadiliko ya kupata uzalishaji mzuri wa kupata chakula, lakini pia kupata fedha. Nilikuwa ninapata mikungu michache mno. Mikungu inapatikana shambani lakini midogo midogo, chanya 5, 6 ndio mkungu mkubwa. Lakini tulipoelekezwa na kuanza kufanya mpaka sasa tulipo, ninaweza nikatoa ushuhuda kwamba kwa habari ya kutumia teknolojia ya kuandaa mashimo, kwa mfano kama hii beseni, kutega viuka, tumeweza kuona mabadiliko na mabadiliko ya haraka sana. Kwa mfano ukiangalia, nilikuwa na ndizi ambayo ninapata chanya 6, 5, hiyo ni ndizi kubwa. Lakini kwa sasa nina ndizi ambayo inaweza ikatunda lenye chanya 14, 15. Na kwa ushuhuda ndizi kwa mfano kama hizo hapo mnaziona, hiyo hapo, mkipenda kuiona mtaiona. Kwa hiyo hii inanionyesha kwamba tayari kupitia teknolojia hii ya elimu ya maafisa kilimo, kumbe tunaweza tukatoka kwenye hali ya umaskini na tukapata maisha bora. Sasa nitoe ushuhuda kwamba tangu nimeanza na mpaka sasa, na ukiangalia shamba zima sasa ndizi tunazo za kutosha. Changamoto iliyopo ni habari ya wanunuzi. Sasa kama tungelikuwa tunapata wanunuzi wa kununua mandizi zetu, kilimo cha migomba kilikuwa ni kilimo kizuri ambacho kingetutoa haraka sisi kama wakulima. Nikawa nimepoteza, kumbe niliishi kwa kupotea, kwa sababu katikati hapa ulitokea ugonjwa unaitwa mnyauko. Mnyauko ulipoingia tukapata watu wakatufundisha, lakini pia hata serikali kwa kupitia vyombo vya habari wakatuambia, tukaanza kutumia nguvu zetu kudhibiti mnyauko, kwa sababu ukiwacha mnyauko karibu shamba lako, kwamba sisi migomba ndio sehemu ya maisha yetu, hatuna kimbilio lingine, tungepata athari kubwa. Tukapambana na mnyauko na tunamshukuru Mungu kwamba mnyauko ukapungua. Lakini mimi maisha yangu ni maisha ya ndizi. Kwa kipindi cha nyuma nimeishi, nimezaa watoto na wengine wako shuleni, lakini kwa habari ya kipato kwa kusuasua, kwa sababu tumelima kilimo ambacho tulikilima kwa kurithi kwamba hatukuwa na mabadiliko. Sasa ukitoka hapo tulipokuwa hapo zamani na sasa utaona utofauti. Namshukuru Mungu kwamba kadri tunavyoendelea kulima zao la mgomba kuna changamoto zake. Mgomba kama mgomba unahitaji mambo unayotakiwa kuyafanya. Unahitaji kupata namna ya kutunza shamba, kwa maana ya kutakata nyasi yale matandazo.
Unatakiwa kupata mbolea kwa ajili ya ili kutoka kwenye ndizi ambayo ungepata chanya 3, 4, 5 ambazo tumeishi kwa muda mrefu tukizipata, kwamba uende kwenye chanya 15, 20 ili ndizi hiyo iweze kuenda hata kwenye soko. Kwa mfano unapoweza kupeleka kwenye masoko, watu wanaangalia ule ubora wa ndizi. Sasa hizi ndizo changamoto ambazo zipo kwenye kilimo, na hasa kwa upande wangu kwamba nilishindwa kupata zaidi kwa sababu sikuwa na uwezo wa kupata hizi hela mbadala, kwamba ningeweza kupata hela za kununua matandazo, lakini pia hela za kununua mbolea kwa ajili ya kuendesha shamba. Sasa nimshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ambayo tumeipata hivi karibuni mwaka jana, kwamba baada ya kuelimishwa, hata kama huwezi kuwa na hela ya kununua mbolea ya mifugo, unaweza ukatumia shamba lako likawa ni sehemu ya kukutoa kwa kupitia migomba yenyewe, namna ya kuweza kuandaa, kukinga maji, kutunza unyevu, ikawa ni sehemu ya kuanza sasa, ili kuanza kutoka kwenye hatua uliopo kwenda hatua nyingine. Ninamshukuru Mungu jinsi tulivyopata hiyo elimu na tukaanza kufanya. Nimefanya mpaka sasa ninaona mabadiliko. Na nikajua kwamba nilipotea kwa muda mrefu, kwamba tungeipata hii elimu mapema, kumbe tungekuwa tumetoka. Sasa tumshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ambayo tumeipata. Unaona mpaka sasa migomba imeanza kubadilika. Na ndio maana nasema kwamba kama Mungu atazidi kunitia uhai, kunijalia, mkakati wangu na malengo yangu ya mbeleni ni kwamba niendelee kulitunza shamba na ili mtoto wangu aweze kupata urithi kwa kuondokana na mawazo potofu ya zamani ambayo tumeyaishi. Tumeona kwamba kumbe ndizi inaweza ikawa chakula kawaida, lakini pia ikawa ni sehemu ya kipato kwa familia na ukatoka. Ni mambo mengi ya msingi ambayo naweza nikasema. Kwa mfano mimi nina watoto, kuna mtoto mmoja yuko high school, kuna watoto wengine wako vyuoni wanahitaji pesa, kuna watoto wako shuleni, kuna mimi binafsi, lakini pia ninataka kujenga nyumba na ninaliendeleza shamba. Kwa hiyo kipato ninachokipata ninakigawanya kwenye makundi hayo. Watoto wanaenda shule, ninapata mahitaji yangu ya familia kama familia, lakini pia ninahitaji kupata usafiri na malengo. Mnaona huu ni msingi, niko kwenye mkakati wa kutaka kujenga. Endapo Mungu akinijalia, nataka niondoke nijenge nyumba nyingine ili niweze kubadilisha nyumba ninayoishi mpaka sasa. Sasa haya ndiyo mapato ninayoyapata machache machache kwa kuyagawana. Mnaona nimeweka hata kamsingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kadiri Mungu atakavyoenda kutujalia, nikipata kipato zaidi naweza kuinua kuta sasa. Nipende kuambia wakulima wenzangu na hasa sisi wakulima kwamba sisi hatuna mbadala yake. Ukilima, na tunaambia kwamba ukilima utapata kila unalohitaji kupitia kilimo chako. Sasa mimi nipende kutoa ushauri kwamba tukubali kubadilika, tuache yale mazoea ambayo tumeyazoea. Tumezoea kwamba mgomba utakiwi kushalila, usiku kufanya nini. Sasa hayo ni mawazo ambayo yamepitwa na wakati. Sasa nimeomba wakulima wenzangu tukubali kupokea ushauri wa wataalamu ili tutoke tulipo na tuende kwenye hatua nyingine. Ni mimi nawashuhudia, na mtu akitaka kuja aone mabadiliko ambayo tumeyaona kupitia wao wataalamu. Sasa kauli yangu na ushauri wangu ni tukubali kubadilika, na tunapobadilika tutakuwa tumeondokana na matatizo ya kukaa tunarumiana. Sisi ili tuweze kupata pesa ya serikali ni lazima tuwe tumelima, sisi wafanyakazi. Sasa ili upate fedha ya serikali ni lazima uwe umepiga kazi, umefanya kazi. Na tunamshukuru Mungu tunapopata ushauri, tunapopata wataalamu. Naomba tusipuuzie utaalamu, tufuatilie maagizo na wataalamu jinsi wanavyotuelekeza ili tuweze kuondokana na hali ya utegemezi. Tumeishi kwa kulalamikia serikali, lakini kumbe pasipokuwa na sababu ya kulalamikia serikali. Kila mtu anachukua nafasi yake. Aliyeajiriwa ameenda kufanya shughuli yake kama mwajiriwa, lakini kama mkulima tufanye kweli kweli. Tumeishi kwa mazoea, tukubali kubadilika. Asante.